Hiki ndicho kilichowakuta Young Africans pamoja na mchezaji wao Bernard Morrison. Je, unataka kufahamu ni adhabu gani ambayo wamepewa huku kamati ya nidhamu ikiwa inadiskasi kwa undani zaidi swala la Bernard Morrison? Karibu kwenye Sports Updates. Mimi naitwa Eid Mola, hii ni SamMisago TV. Make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV ili kuweza kupata mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekuletea mwanamichezo wako. Nguvu ya kutosha kutoka kwao MBet, wanakwambia ni nyumba ya mabingwa. Leo kamati ya nidhamu imediskasi kwa undani zaidi swala la Bernard Morrison baada ya kumpiga kiwiko mchezaji wa Tanzania Prison katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, huku mchezo huo ulikuwa umesimama kwa muda baada ya mchezaji wa Tanzania Prison kuanguka chini baada ya kuchezewa rafu. Sasa Bernard Morrison alikuwa amekwenda kuchukua maji na baadaye akampiga kiwiko ambacho kimeonekana ni cha makusudi mchezaji wa Tanzania Prison. Sasa leo kamati ya nidhamu inadiskasi kwa undani zaidi, either Bernard Morrison anaweza akafungiwa michezo ambayo inafuata hapo mbele au Young Africans ikapigwa faini kwa mchezaji wao kufanya tukio kama hili. Na ikumbuke kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 3 ni mchezo wa watani wa jadi, na Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi wameonekana ni kuwa tegemezi katika klabu ya Young Africans. Lakini pia tukiachana na issue ya Bernard Morrison kudiskasiwa kwa undani zaidi na kamati ya nidhamu, ni kwamba Young Africans imepigwa faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania baada ya kufanya kosa la kuchelewa kufikisha majina ya wachezaji kabla ya mchezo. Bernard Morrison bado anaendelea kufanyiwa uchunguzi zaidi, aidha alifanya makusudi ama la, na kama akifungiwa basi michezo kadhaa inawezekana kukosa mchezo wa watani wa jadi Simba Sports Club pamoja na Young Africans hapo Machi 8. Nimekufahamisha kupitia Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Ed Mola, pusha kutosha kutoka kwao MBet ambao wanakwambia ni nyumba ya mabingwa, na sasa hivi unaweza ukabashiri bila kututumia hata MB moja ukiwa na mtandao pekee wa Vodacom. SamMisago TV, make sure una subscribe YouTube channel yetu. Behind the camera anaitwa Mkogoti.